E bana, leo kuna kitu ambacho kimemkuta Tanasha Donna na watu wengi wanasema Tanasha Donna hapa usimlalamikie mtu kwa sababu chanzo ni wewe mwenyewe. Siku ya juzi kitendo ambacho umekifanya kupitia Instagram. Unajua kuna muda ambao ulifika Tanasha Donna alikuwa haposti kabisa Instagram kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba akiposti Instagram kuna watu wengi ambao hawamkubali kule Instagram, lakini kuna maneno ya umbea, lakini pia kuna comments mbalimbali ambazo lazima Tanasha Donna akutane nazo mara tu akiposti Instagram na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha Donna hajatusikia, na kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6 hivi moja kwa moja Tanasha Donna amerudi tena Instagram na ameanza kuposti kama ilivyokuwa zamani na vitu kama hivyo. Lakini zamani kwenye mwezi wa pili hivi mwaka huu hapa Tanasha Donna alikuwa ameacha kabisa kuposti Instagram kwa sababu aliogopa kukutana na comment mbaya ambazo pengine zinaweza kuharibu akili yake. Lakini leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho kimemkuta na watu wengi wanasema Tanasha Donna angekaa kimya wala asingeposti chochote, pengine mambo haya yote ambayo yamemtokea leo yasingeweza kumkuta kabisa Tanasha Donna. Juzi hapa kuna picha nzuri kabisa ambazo Tanasha Donna ameposti kupitia Instagram. Picha hizi zinamuonyesha Tanasha Donna amependeza, lakini kwa mbeleni hapa kuna picha nyingine ambayo inamuonyesha Tanasha Donna amebeba pesa nyingi sana, na hizi ni dola za Kimarekani, na ukihesabu kwa haraka haraka hapa ni kama dola 70,000 hivi au dola 60,000, hivyo ni zaidi ya milioni 130 hadi 40 hivi za Kitanzania. Hivyo Tanasha Donna moja kwa moja ni kama alikuwa anatulingishia Watanzania kwamba amepata pesa hizi, na hivi karibuni kuna safari ambayo ameipata, anaenda Rwanda hivyo. Sasa watu wengi wanasema labda hizo ndo pesa ambazo Tanasha Donna amelipwa, lakini moja kwa moja akaziposti Instagram, na watu wengi wanasema hapo ndipo ambapo alikosea, kwa sababu Instagram kuna watu wengi sana ambao hawapendi mafanikio ya Tanasha Donna, lakini pia Instagram huko huko kuna maadui wengi sana wa Tanasha Donna. Lakini Tanasha Donna kusikia na ametupostia hela hizo kupitia Instagram, lakini leo hii kupitia akaunti yake ya Snapchat ametuonesha kwamba kuna kitu ambacho kimemtokea, yani kuna kitu ambacho kimemtokea, na ameposti hii hapa picha, ameandika shake my head, alafu hapa ameonesha alama ya nyoka. Hiyo ni moja kwa moja watu wengi wanahisi labda kuna mtu ambaye alipanga dili na Tanasha Donna, amemzunguka, amemfanyia unyoka na vitu kama hivyo. Ndio maana Tanasha Donna leo hii saa 6 watu wengi wanasema kuna kitu kimemtokea baada tu ya kuposti zile pesa za juzi ambazo alipiga nazo picha moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wengi wanasema pengine asingeposti hilo jambo, hili jambo ambalo limemkuta leo pengine lisingeweza kabisa kumkuta, lakini leo hii Tanasha Donna anajutia na anasema kwamba kuna kitu ambacho nitokea na kuna mtu amenifanyia unyoka. Hapa ndipo ambapo Tanasha Donna anaonewa huruma na Watanzania na wanasema pengine angekaa kimya mambo haya yote yasingemtokea. Basi hapo chini utaniandikia comment yako na hisi nini haswa ambacho kimepelekea Tanasha Donna aweze kuposti posti ya namna hii hapa, akielezea kwamba kuna mtu amemzunguka kwa sababu ameposti emoji ya nyoka, na mara nyingi sana mtu akiposti emoji ya nyoka basi jua kwamba kuna mtu amemfanyia kitu ambacho hajakipenda na vitu kama hivyo, amemfanyia unafiki, amemsnitch na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.